Tangu chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kitangaze maandamano ya amani, aliyekuwa mgombea wa urais wa mwaka uliopita Tundu Antipas Lissu yeye ameonekana kuwa kimya na kutokuunga juhudi zozote kuhusiana na haya maandamano. Siku ya jana, katibu mkuu itikadi na uenezi CCM Taifa Paul Makonda aliweza kugusia kwa nini Tundu Lissu amekaa kimya na haungi mkono maandamano haya. Makonda alisema kuwa huenda Lissu akawa hajaona manufaa ya maandamano haya na ndio maana amebakia nchini Ivory Coast kutazama michuano ya AFCON inayoendelea pale. Sasa leo Tundu Lissu amejitokeza hadharani na kuzungumzia maandamano haya ambayo yanatarajiwa kufanyika hivi karibuni. Lissu amesema kwamba atarejea nchini kuungana na baadhi ya waandamanaji ambao watahakikisha kwamba wanaandamana katika siku hiyo.
Wanaojali shida za wananchi, wenye uchungu na rasilimali za taifa letu na wanaowajibika kwetu, hatuna budi kuungana ili kumdai Rais Samia na CCM yake wabadili msimamo wao kuhusu katiba mpya na mfumo mpya na huru wa uchaguzi. Chama chetu kimeshatangaza kwamba baada ya Rais Samia na CCM yake kukataa maridhiano ya kisiasa na mabadiliko ya kikatiba na ya kisheria, wakati umefika sasa wa kuyadai mabadiliko haya kwa njia za kidemokrasia za amani zinazokubalika duniani kote, yaani maandamano ya amani na njia nyingine za kidemokrasia za kushinikiza mabadiliko ya kisiasa. Chama chetu kimeshatangaza tarehe 24 ijayo kuwa ndiyo siku ya kuanza harakati hizi mpya za kuleta mabadiliko ya kweli katika nchi yetu. Pamoja na umuhimu wa kuiunga mkono timu yetu ya taifa katika kipindi ambacho inatuwakilisha katika mashindano haya makubwa barani Afrika, mustakabali wa baadaye wa nchi yetu ni muhimu zaidi. Mashindano ya AFCON yataendelea kuwepo. Nchi yetu inaweza kuingizwa kwenye maafa makubwa ya kisiasa endapo utawala huu wa CCM utaachwa kuendelea kukaa madarakani kwa misingi ya sasa ya kikatiba, kisheria na kiutawala. Hivyo basi, napenda kuwafahamisha kwamba mimi nitakuwepo Dar es Salaam na nitashiriki maandamano ya amani ya siku ya tarehe 24 ya wiki ijayo. Lakini hili haliwezi kuwa jukumu langu peke yangu au la mwenyekiti Mbowe peke yake au la wanachadema peke yao, kwa sababu katiba mpya na bora na mfumo bora wa uchaguzi vinatuhusu sisi wote. Naomba kila mmoja wetu ajitafakari na atafakari nafasi yake katika mapambano haya na katika ustawi wa taifa letu. Kwa sababu hiyo, ninatoa rai kwa wananchi wengine wote wa Tanzania wenye nia njema na nchi yetu, nao wawepo Dar es Salaam siku hiyo ya kihistoria ili nao washiriki katika maandamano haya ya amani. Asanteni kwa muda wenu na kwa kunisikiliza, na Mungu awabariki sana.